Baraka Mpenja, niko na Rashid Saif. Oh, uwanja hapa hamna. Katika nafasi ile hakuna mtu. Wanaotoa vijana wa Mwadui Football Club. Ligi kuu soka Tanzania Bara, Bruce Kangwa. Nzuri sana ile sasa. Selemani Idi Naldo. Idi Selemani Idi Naldo. Hey. Shughuli imeharibika. Mabadiliko yaliyofanyika Rashid.
Naam kabisa, mwalimu anahisi kuna mahitajio ya kuwa na washambuliaji wawili, kwa maana kupunguza kiungo mmoja, na unamwona anamuingiza Andrews Nchimba, mchezaji ambaye ana manufaa kwenye mipira ya cross ambayo Azam FC wamekuwa wakitumia mara kwa mara, lakini hata ikija mipira ya juu anaweza kubato na kina Agostino Samson pamoja na Joram Geveke.
Acha tuone ataongeza thamani kiasi gani Andrews Mchimba akiwa na mabao matatu msimu huu, sawa na Neva Tigere aliyetoka, lakini pia Frank Domayo, wakati Richard Jodi akiwa na mabao manne, Shabani Idi Chilunda akiwa na matano, Idi Selemani Idi Naldo mabao saba. Anayeongoza ndani ya kikosi cha Azam ni Obrey Chola Chirwa mabao 12. Idi Selemani anatokea Kangwa Bruce Amarus. Kangwa Bruce jaribu kulazimisha ndani kule. Ni kona kwa Azam Football Club.
Na huo ni mfano Mpenja, unaona cross imepigwa, Obrey Chola Chirwa akiwa eneo sahihi pale kama mshambuliaji, lakini Simchimba pia akiwa pale eneo husika.
Idi Selemani Idi Naldo ndo mpigaji wa kona kick. Kona goli itakuwa hivyo. Idi Selemani Idi Naldo weka ndani kule. Abdulbaheri Sebo yupo chini. Halfan Baruku yule
Ya movement nzuri anaifanya Abdallah Kheri Sebo, lakini kichwa chake hakikuwa na ulengaji mzuri, pengine angeweza kufanya vizuri zaidi na kuiandikia goli Azam FC. Free header. Natoka damu Khalfani Mbaruk. Natoka damu Khalfani Mbaruk. Ni baada ya kugongana na Abdallah Kheri Sebo mara baada ya kupiga kile kichwa. Beki ambaye amekuwa katika kiwango bora mchezo huu, cheza kama mlinzi wa kulia.
Yupo chini bado Halfan Baruk. Mwadui Football Club wako nafasi ya 13, alama 40. Wamezidiwa alama 3 na KMC ambao wako nafasi ya 12. KMC wanajipapatua bwana, kama unafuu wanapata aweni sasa na KMC, maanake kuna mahala tayari pressure ilianza kuingia, wanazidi kupanda.
Ya wakishinda michezo yao miwili iliyopita dhidi ya Mwadui hawa magoli 3-2, na dhidi ya Singida United leo hii magoli 2-0, imeweka katika nafasi nzuri zaidi na kuwatoa katika hatari ya kushuka daraja. Na hii ndio mgongano ambao unaweza kuona kati ya Abdallah Kheri Sebo na Khalfani Mbaruk, na nafasi ambayo pia kaikosa Abdallah Kheri Sebo. Movement nzuri, header nzuri, lakini
Wameenda gongana mpira wakati umeshachezwa kabisa. Chirwa Obrey kaushika Obrey Chola Chirwa. Kwa namna Mwadui FC wanavyocheza, wameamua kucheza open, wanautaka mchezo, wanasaka pointi 3, lakini watafanikiwa dhidi ya Azam Football Club? Hilo ni swali la kujiuliza katika dakika 90, na zimeshakwenda dakika 50, wameweza kuwa contain Azam 0-0. Acha tuone, labda mwalimu Halid Adam anaona kama mchezo anauweza, anaweza kupata pointi 3, tofauti na wengi ambao wanacheza na timu hizi kubwa Simba, Yanga, Azam. Mara nyingi target ya kwanza huwa inakuwa ni alama 1, 3 kidondokea sawa, lakini wengi 3, lakini yeye kafunguka na anacheza mpira. Agrey Morris Ambrose anautaka mchezo bwana huu, amejikoki silaha zote nje nje, bastola ndani, SMG ndani, Yahya Mbegu Kweli kweli. Wanarusha Azam Football Club. Domayo Frank Raymond jaribu kuweka ndani kule, Idi Selemani Edinardo. Khalfan Baruk alisahau kama wako 11 uwanjani. Jamaa amepita kama umeme tu. Hiyo hapo.
Kama unakumbuka vizuri, mchezo dhidi ya Singida United alifanya mikimbio kama hii, akafunga magoli mawili, mojawapo la kichwa, lakini leo hii kichwa chake hakuweza kuwa bora zaidi. Ilikuwa nafasi nzuri Khalfani Mbaruku mara baada ya kupata jeraha lile, anaonekana bado hayupo sawa sawa, kama yamemfanya atoke mchezoni kidogo.
Mashuti 6-1 yale ambayo amekwenda nje ya lango, shots off target. Katika nafasi sasa, Andrea goalkeeper Mahmoud Amir anaondosha. Azam wako faster. Chirwa Bray, Domayo, Mudathir Yahya, Kangwa Bruce, Idi Selemani ameweka Bruce Kangwa ameshaingiza kete ndani kule. Kangwa Bruce, la haula, ilitupwa kete shimoni hivi. Bruce Kangwa akaingia ndani kwamba njoni Mwadui, kama mnataka chezeni zumari chumbani huko.
Ali
Lakini ile cross ya Bruce Kangwa amekwenda, sijui alitaka kupiga mwenyewe moja kwa moja, bila shaka upara ukiwa umeloa loa hivi upara ule dongo lile la Bruce Kangwa Marus, chuma kweli kweli huyo mwanaume. Mudathir Yahya bas. Niklaus Wadada anamtafuta Andrea Simchimba, Idi Selemani, Idi Nado na control mali ile. Mahundi, Domayo Frank anamwekea katika nafasi ile. Simchimba wamenyosha mikono mithili ya mwendo wa mateka. Mwamuzi anasema nimewaona, nimewaona, ni offside. Sande Komba huyo toka Kilimanjaro line 2. Bwana, mechi nzuri kweli kweli hii.
ya Azam FC wakionekana wana maelewano sasa, wanafika mbele. Uwepo wa Andres Nchimba umeongeza kitu na ubora
Yahya Mbegu, Mbegu anajiamini kweli kweli. Sharon Matias. Haya, shughuli imekuwa pevu. Agrey anaondosha, bado inamiminwa ndani kule. Alitaka kumchukulia golikipa Benedict ya ule. Unajua kuna surprise wakati mwingine unaweza ukawa umetulia. Angalia alichokifanya. Aliangalia goalkeeper ameshatoka kwenye goal line. Sema tu hesabu zimekwama. Mashuti mawili yaliyokwenda nje sasa wanapiga Mwadui. Jora Mgeveke leo na Chirwa ni kama kazi maalum ametumwa leo Mgeveke.
ya watu wawili wenye nguvu, ubora katika kila eneo. Mgeveke akiwa na ubora sana katika eneo la ukabaji, lakini Chirwa pia akiwa bora.
Wachezaji wawili wako chini.
Kuna tukio linaonekana limetokea, tackling nzuri kwa nahodha Joram Mgeveke. Nafikiri anajua kile ambacho amekifanya Chirwa katika mchezo dhidi ya Singida United. Inaonekana shida ni kubwa sana.
Tutaweza kuona kwa mara nyingine nini kimetokea wakati wanaendelea kugangwa.
Nafikiri itakuwa ni Mudathir Yahya Abbas yupo chini.
Hii hapo
Oh, ni Joseph Petro Mahundi.
walikwenda gongana yeye na Domayo wao kwa wao, lakini kwa Chirwa Obrey Joram huyo hapo akanyanyuka, anaendelea kugangwa pale.
Kichwa.
Joseph Mahundi naye Domayo anasikilizia maumivu.
Oh, ni eneo baya sana.
0-0 mpaka sasa, wakati wakiendelea kugangwa. Goalkeeper Salum Abubakar Salum Sure Boy ni muda sasa hajacheza kutokana na majeraha, anarejea bila shaka anaweza kuingia, na tukio ambalo limesababisha maumivu Kwenda gongana wenyewe kwa wenyewe akiwania mpira ule.
Na amemgonga kwa nyuma, kwa maana eneo la nyuma la kichwa. Hataweza kuendelea Joseph Petro Mahundi. Tumwombee aweze kuwa bora na aendelee kuwa salama, lakini hataweza kuendelea na mchezo, na inaonekana kana kwamba amepoteza fahamu.